Najua mmetoka maeneo mbalimbali, kwa hiyo uwepo wenu hapa sisi kwetu ni faraja. Tukio hili kwetu ni tukio muhimu sana. Tunapata mrejesho kutoka kwenu, si ndio? Lakini na sisi tunawapa mrejesho, tunawapa masuluhisho ya bidhaa tulizonazo. Mara nyingi huwa wanasema oh, tukope tukope, lakini sisi tunakupa masuluhisho kwamba kuna maisha baada ya ajira, na hayo ndio maisha tunayotakiwa kuyaanza kuyatengeneza kuanzia sasa. Inakuanzia pale ambako unakopa mkopo wako wa kiutumishi mpaka pale unapokopa mkopo wako wa kibiashara. Tasnia ya ualimu ni tasnia muhimu sana, sio tasnia ya kubeza. Kila mmoja aliyefika hapa, mimi nilikuwa nawaambia, ukitaka kuangalia nchi hii imefika hapa, sio kwa nguvu ya kusema madaktari au nini, lakini daktari chanzo chake ni mwalimu, si ndio? Siasa chanzo chake ni mwalimu, kuanzia baba wa taifa na hata viongozi wa awamu mbalimbali, hata sasa kwenye awamu yetu hii ya awamu ya sita, baadhi yao ni walimu. Kwa hiyo ni tasnia muhimu sana. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, jukwaa hili ni jukwaa muhimu sana kwa uchumi wetu kwa maana ya taifa, lakini ni jukwaa muhimu kwa maana ya afya ya akili ya Watanzania.
Takriban miaka 7 iliyopita, Benki ya NMB ilitambua mchango na umuhimu wa kundi la walimu na ikaamua kutenga siku maalum kila mwaka nchi nzima kukutana na walimu, ambayo tuliipa jina la NMB Teachers Day. Sawa? Katika siku hii Benki ya NMB inakutana na walimu, tunakaa tunazungumza, tunapeana elimu ya kifedha. Lakini pia niweze tu kusema kwamba hii mirejesho ambayo tumekuwa tukiipata katika hizi siku ambazo tunakaa na walimu imetusaidia sana kwenye kuboresha huduma zetu. Tuliweza kuleta masuluhisho yanayolenga kutatua changamoto au kumwezesha mwalimu kufikia ndoto zake. Mpango ambao tuliuita Mwalimu Special. Nadhani wote mmeziona hiyo neno Mwalimu Special. Kwenye mabango yetu yote mnaona tumeweka neno Mwalimu Special. Mwalimu Special ni mpango maalum au huduma maalum zilizotengenezwa kwa ajili ya mwalimu, kumsaidia mwalimu aweze kutatua changamoto zake, namba moja, lakini kumsaidia mwalimu aweze kufikisha ndoto zake. Kwa hiyo tukagundua walimu wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo, walimu wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, walimu ni wafugaji, walimu wanamiliki vyombo vya moto kama biashara, lakini pia wanahitaji vyombo vya moto kuwasaidia kwenye usafiri wa kufika kazini, si ndio? Walimu wana vitu vya thamani ambavyo wangependa kuvikatia bima, lakini labda hawana uwezo wa kupata ile hela ya kukatia bima kwa wakati huo. Lakini walimu kwa sababu wamezungukwa na jamii kubwa, wanaweza kutusaidia kufikisha elimu ya kifedha ambayo kwa Tanzania yetu hii elimu inahitajika kwa wingi. Kila mwaka tunatenga kwa ajili ya kurudisha zawadi kwa walimu, kwa sababu tunatambua walimu ni kundi la muhimu kwa benki yetu. Njia gani tunasaidia mwalimu afikishe ndoto zake? Kwa mfano, mwalimu ambaye anatamani kujiendeleza kielimu, anataka awe dokta, anataka apate masters yake, anataka amalize degree yake ya kwanza, ya pili, tunamsaidia kupata mkopo wa elimu ambao tunauita education loan, elimu loan. Na huu mkopo tumeamua kuutoa kwa riba ya chini kuliko mikopo yote ambayo tunaitoa, na ni kwa elimu za level zote, kwa maana ya kuanzia msingi mpaka chuo kikuu. Katika bidhaa ambazo pia tumezitoa, tumeangalia walimu pia wanafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo kuna mikopo ya biashara ambayo tunaitoa pia kwa riba nafuu ya asilimia ya chini kuliko mikopo ya wateja wengine wanaokopa wa biashara. Tuna mikopo ya kilimo. Tunajua mnalima, huwezi kukaa sehemu kama hii wilayani afu ulime. Kwa hiyo kuna mikopo ya kilimo nayo tunaitoa kwa asilimia 9 tu. Mwisho wa siku, ndugu mgeni rasmi, lengo letu kama benki ni kusaidia walimu waweze kujipanga vizuri kifedha, lakini pia waweze kuepuka kuchukua mikopo ile ambayo ina masharti mazito yanayoweza kuwafilisi.
Ni wazo zuri, wazo linalokutanisha watu ni wazo zuri. Watu mnakusanyika, mnapata uelewa wa pamoja kuhusu jambo fulani, ni wazo zuri.
Kwa hiyo mtu yeyote anayekusanyisha watu anataka kujenga umoja fulani. Mpaka leo Mwalimu Nyerere tunamheshimu. Tunamheshimu kwa sababu amejenga umoja. Sasa NMB kibenki wao wanajenga umoja. Kwa hiyo ni tunawashukuru kwa hilo na kuwapongeza. Tuna nafasi kubwa kwa jamii. Mbali na ile nafasi ya kuzalisha watu wenye maarifa. Maana sisi tunajisifu kwamba sisi ni kiwanda cha kuzalisha watu wenye maarifa. Wewe ukikaa hapo tunaanza kufikiria kama ufundishi kweli utakuwa, lakini kama kweli wewe unafundisha utakuwa unawaza kweli, lakini mimi wakati nafundisha pale niliwahi kumfundisha fulani. Hivi vikoba mnavyozungumza, viongozi wa hivyo vikoba, katibu ni walimu. Ni walimu, katibu atakuwa mwalimu, mhasibu wa kwenye mkoba atakuwa mwalimu, na mimi nitakuwa mwalimu. Kwa hiyo hicho ninachokisema kuna nafasi kubwa. Kwa hiyo nyinyi kuitwa na watu wa benki, kuna idara halmashauri pale tuna idara 18, lakini sasa idara yetu nyinyi ndio mmeitwa wa kwanza. Kwa maana hiyo kwamba mmepewa heshima kubwa, na sisi tunatumaini kwamba mtaweka ushirikiano mzuri hapa kuweza kutimiza malengo ambayo tumekusudia hapa. Sasa tuna faida ya kuja hapa. Cha kwanza tutapata ujuzi. Zamani ilikuwa ni kwamba mpira unachezwa kwenye kombe la dunia, alafu baadaye sasa baada ya miezi mitatu ndio inakuja ule mkanda unakwenda kuonyeshwa sinema kwamba Maradona amefunga goli hili hili hili, muda umeshapita. Lakini kwa sasa, kwa dunia ya leo, mpira unachezwa na wewe unaona pale pale na unatoa maoni, hapo alitakiwa angepiga pasi labda angefanyaje. Kwa hiyo haya mambo ya kidijitali ni ya muhimu sana. Wewe mshahara wako ukiingia unajua tu benki ina shilingi ngapi. Lakini tunapokwenda ukiangalia kwenye simu yako unaweza kuhamisha hela kutoka kule ukazileta hapa, ukaenda dukani hapo kwa Mangi kwenye M-Pesa ukachukua hela. Vile vile napenda kuwapongeza walimu wa shule na wadau wote wa shule kwa kuitikia wito huu wa leo, ambao naamini kwamba itakuwa fursa nzuri kwa nyinyi kuweza kutoa kile mlicho nacho kwa viongozi wetu wa NMB pamoja na wataalamu wa NMB ili kusudi kuondoa vitu ambavyo hamvifahamu, lakini kuongeza vile ambavyo mnatakiwa mvifahamu. Mimi nawapongeza sana wafanyakazi wa NMB kwa kujali mahitaji ya watumishi. Sasa hivi kwenye shule pale walimu wanakuwa wanaanzisha sakosi zao. Sasa mimi nauliza, kwa nini wanaanzisha sakosi? Wanaanzisha sakosi kwa sababu vile vyama vyetu sasa hivi vinaonekana kama vile haviwezi vikakidhi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba nyinyi NMB muendelee sasa kuandaa program nyingi kwa walimu. Muendelee kuziandaa tu, kwa sababu walimu wanavyoendelea kuanza kazi wapya inakuwa ni tofauti sasa na sisi tulivyokuwa tunaanza kazi.
Na mimi niliwahi kupita kwenye nafasi hizo za kufundisha kama wenzangu walivyosema. Kwa hiyo nikikutana na walimu wanafarijika sana, na naamini kwamba kwa taaluma zenu nyinyi kama walimu, ujumbe wetu huu mtaufikisha kwa walimu wenzenu, na mwisho wa siku tutakuwa na uelewa wa pamoja wa hizi bidhaa nzuri ambazo tumezitengeneza kama benki ya NMB. Na sio tu kwamba tunaishia kwa walimu, lakini pia mnaona kwenye vyombo vya habari kinachofanyika katika benki yetu, miundombinu mbalimbali ya serikali, kwa mfano madarasa tunaisaidia serikali, madawati tunasaidia, tunafanya kama investment kwa ajili ya vizazi na vizazi. Na pia mmesikia mwaka huu tumetoa pesa nyingi kwa ajili ya kwenda kujenga shule maalum ya mfano ambayo fedha zile zimekabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais. Fanye biashara kama mlivyoona pale kwenye vile vipindi vilivyopita pale, mnaona wenzetu pamoja na kwamba wanafundisha lakini pia wanafanya biashara kuongeza kipato. Kwa hiyo kwa mafunzo haya naamini tunakwenda kujipanga vizuri na mwisho wa siku tutakuwa tumeboresha uchumi wetu.
Nimefurahi sana baada ya kuona NMB wametuletea huduma ya Mwalimu Special. Kwangu imekuwa ni kitu kipya na ni kitu kizuri sana ambapo nakiona kina faida na kina manufaa kwa sababu Nimepata elimu kwamba kupitia swala la Mwalimu Special nimeona kwamba naweza nikajikwamua, kwa mfano kwenye swala la ulipaji wa ada za wanafunzi, swala la kilimo, nikapata mkopo kwa habari ya kilimo na nikajikwamua kimaisha. Lakini pia kuna swala la bima, kwa mfano bima za majengo, bima za vyombo vya usafiri, kwamba naweza nikalipia huko na nikapata bima yangu na mambo mengine yote yakaenda vizuri kabisa.
Mimi kwa elimu niliyoipata leo kutokana na Mwalimu Special Bank, kwa kweli kwa sababu kuna machangamoto nyingi tunazipata, nitatumia fursa hii kwa mfano kwa kuchukua mikopo kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya watoto. Wakati mwingine tunapata shida sana kwa ajili ya kuwasomesha watoto, lakini kupitia elimu hii basi tutatumia fursa hii kwa ajili ya kuchukua mikopo ya elimu kwa ajili ya kuwasomesha watoto. Yawezekana wakati mwingine tulikuwa tunaenda mitaani huko kwenye kukopa kwa hawa wanaosemaga mikopo umiza hiyo, lakini kwa sababu NMB inatupa elimu hiyo, tutaenda huko huko kukopa ili tusipate shida sana kwa ajili ya kurejesha kile ambacho tunaenda kukichukua.